Mungu ishie milele, tunakuinua. Mfalme wa ajabu, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu umetosha. Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa, mfalme wako ukainuliwa milele na milele, Jehova.
Yehova, sababu umetosha na hakuna kama Baba na kutapatikana mwingine Mungu wetu na Baba wetu. Bali kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi, wewe ni Baba ambao umetukuka, tena umepewa heshima, tena umeinuliwa siku zote za maisha yetu Mfalme. Hapo soma neno asubuhi ya leo Bwana wa mbinguni, tuomba ukawa Bwana wa mbinguni wa amani juu yetu, ukapata fifa ndani yetu, Baba wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, tukapata fifa machoni pako na kibali machoni pako kwa sababu uko hai. Yote anaposikiza neno hili akiwa karibu, akiwa mbali, wacha ikawa ya mfaa juu yake, ikawa ya dhamana juu ya maisha yake, ikawa ya dhamana juu ya familia yake, ikawa ya dhamana juu ya kuweza kumsaidia na kumuelewesha kwa ajili ya utukufu kwa rehema zako Mfalme. Hiyo neno tunapoisoma Bwana, wacha ikaingia ndani ya akili zetu, ndani ya mawazo zetu, ndani ya nia zetu, ndani ya mahali pote tuliomo, kwa sababu uko hai na hakuna kama mfalme wa ajabu na Mungu uishie milele. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Baba mfalme wa mbinguni. Baba, hujui kushindwa ni kusema nini, bali wewe unasema kwamba wewe ni muweza. Mfalme wa ajabu, ni asante hata kwa uzima, hata kwa uhai, hata kwa afya, hata kwa kutuamsha. Tunasema asante Bwana. Hata anaposikia neno akiwa mbali, akiwa karibu, ikawa faida juu yake na uzao wa tumbo lake. Siwezi kurudia. Asante wa maisha sababu umetosha. Kwa jina la Yesu alitena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Kwa sababu kitabu ni cha Mithali ambao ndio Proverbs 18 verse number 21. Kitabu ambao ni cha Mithali ambao ndio Proverbs 18 verse number 21. Inasema hivi: mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao wapendao watakuja watafuna mavuno yake. Tarudia, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao wapandao watakula matunda yake. Nao wapandao watakula matunda yake. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa uwezo wa ulimi, ama kusema kitu na kinakuwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Maandiko inasema mauti na uzima ziko katika uwezo wa mwanadamu wa ulimi, nao wanayepanda watakula mafuno yake, ama wataweza kukula kile waliyepanda. Nataka kuongelea kuhusu mtu ambao anayetumia ulimi wake vibaya. Nataka kuongelea mtu ambao anayetumia mawazo yake vibaya,
Ama anayetumia akili zake vibaya, ama anayetumia ulimi wake kunena mambo bila kufikiria. Maandiko inasema mauti na uzima ziko katika uwezo wa mwanadamu wa ulimi. Mauti na uzima ziko katika uwezo wako, katika ulimi wako. Nataka kuongelea wale wazazi ambao wanakuwa kazi yao ni kulaani watu. Nataka kuongelea mtu ambao ulimi wake umejaa hila, ambapo kazi yake ni kukasi mtu. Unajua kuna mtu ambao ulimi wake hata ukitembea hawezi akaongea amani, hawezi akaongea furaha, hawezi akaongea upendo, hawezi akaongea kushikanisha, bali ulimi wake umejaa kuongea hila, umejaa kulaani, umejaa kutusiana. Naweza ikawa hata ni Mkristo, naweza ikawa hata ameokoka, haweza ikawa hata ni mama kanisa, haweza ikawa hata ni mzee wa kanisa, haweza ikawa hata ni bishop, haweza ikawa hata ni apostle, haweza ikawa hata ni mchungaji, haweza ikawa hata ni mtu wa ndani ya madhabahu, lakini ulimi wake umezoea kulaani watu, ulimi wake umezoea kuongea mambo mabaya. Ni ulimi ambao unenaye hila peke yake. Kuna kitu baya kama hayo? Unaenda kwa shosho, unakuta shosho hata watoto hawezi tembea kwake, sababu kazi yake ni kulaani watu. Sasa watoto wakisikia wanaenda kwa hiyo shosho wanakataaga. Shosho anaanza kusema aliwachwa na wajukuu, aliwachwa na watoto, sababu ulimi wake umejifunza kuongea mambo ya kulaani.
Unaenda kwake ukifikiria, ukienda kwake ukirudi, kazi itaisha. Unaenda kwake ukifikiria, ukienda kwake ukirudi, ndoa itakatika. Unaenda kwake ukifikiria, nikirudi yale mambo nitapata. Kuna mabradha wengine wako na hiyo roho, kuna sister wengine wako na hiyo roho. Hata kuna masista kazi yao ukienda kwao ati ni sister mkubwa, kazi yake ni kukulaani, kazi yake ni ukasi
Hawezi akanena baraka
juu ya maisha yako, bali yeye kazi yake ni kukulaani, kazi yake
ni kukusumbua. Watu kama hao ndio tunaongelea mambo yao, sababu watu kama hao ndio wako na hiyo nia mbaya, ndio wako na hiyo mawazo mbaya, na ndio maana kwamba tunasema kwamba watu kama hao ndio wako na nia mbaya na mawazo mbaya, na ndio ambao wanafikiria kunena hila juu ya maisha ya mtu, kunena hila juu ya maisha ya mwanadamu, kunena hila juu ya maisha ya mwanadamu. Ulimi wako wewe kama mchungaji, ulimi wako wewe kama mtu anategemewa, hamwe kama leader, lazima uchunge ulimi wako. Wewe kama leader yoyote unayelinda mahali popote, lazima uchunge ulimi wako. Wewe kama mzazi lazima ulinde ulimi wako. Wewe kama mwanarika lazima ulinde ulimi wako, sababu hiyo ulimi wako ni wa dhamana kubwa. Hiyo ulimi wako uko na uwezo wa kusema kitu kikawa, uko na uwezo wa kujitabiria kwamba nitamaliza shule, kwamba nitafanya harusi, kwamba mimi nitafanya harusi, kwamba mimi nitaenda ng'ambo, kwamba mimi nitasoma, kwamba mimi sitakuwa kama wale wengine. Hiyo ulimi wako uko na uwezo mkubwa wa kusema ya kwamba mimi sitakuwa kama fulani, mimi sitakuwa kama mtu fulani, kazi yangu haitaisha, sitaishi maisha duni, sitakaa maisha ubweke, sitaenda miguu tena, sitakaa tena ni tena. Hiyo ulimi uko na uwezo mambo ni wa kusema mambo mazuri na ikawa. Hiyo ulimi uko na uwezo wa kukanusha mambo mabaya, unakanusha mambo mabaya juu ya maisha yako, unakataa ile mambo inayokufuata, iwe ni ya kijamii, iwe ni ya generation, iwe ni ya jina ile umetajwa, iwe ni ya madhabahu ya, iwe ni ya madhabahu ya giza. Uko na uwezo wa kuambia Bwana, hii mambo ambayo ni ya madhabahu, mambo ni ya giza, toa kwa mama yangu, toa kwa brother yangu, toa kwa sister yangu, toa kwa wazazi, toa kwa generation, toa kwa babu. Unaikataa katika ulimi wako. Lakini kuliko utumie ulimi hivyo, kazi yako ni kutumia ulimi. Unajua Mungu alipea mwanadamu ulimi ili ulimi huo unatukuza Kristo. Ulimi huu unatukuza Kristo kupitia kusifu Mungu. Ulimi huu unatumia unatukuza Kristo kupitia zile shuhuda tunatoa kwamba ndani ya mioyo zetu. Na wakati ulimi wako hutoi ushuhuda, unaupeleka katika kuongea mshene, unaharibu ulimi. Sababu ile mshene unaongea ikusaidii. Lakini kama unatoa ulimi wako kupeana ushuhuda, vile Mungu alikuinua, vile Mungu amekutendea, vile ulikuwa mgonjwa, kile uko na uponyaji, vile ulikuwa una maana, sasa unaonekana kwamba uko na maana, vile kwamba ulikuwa umeisha, bali Bwana amekurehemu. Hiyo ulimi imeumbwa itukuze Kristo. Heri mtu yule aliye na ulimi wa kuongea mambo ya baraka. Heri mtu yule aliye na ulimi wa kubarikisha watu. Heri mtu yule aliye na ulimi wa kunenea watu baraka, hasa wazazi, hasa wazazi, sana sana wazazi. Wazazi, laana zingine ambazo zimetukuba ni kwa sababu ya wazazi. Wajai nena laana, hawajai nena baraka juu ya maisha yako. Hawajai nena baraka juu ya maisha yako. Hawajai nena baraka juu ya maisha yako, bali wamefungia ile baraka. Ndio maana maisha inaenda vile imeenda. Mama yako ama baba yako hajai kutabiria baraka, hajai nena baraka juu ya maisha yako, hata kana kwamba wewe ni mchungaji, hata kana kwamba wewe ni mzee wa kanisa, haujai nenewa baraka na katika wazazi wako. Bado baraka ile wako nayo ndani ya mate yao, wako nayo ndani ya mdomo yao, wajai kuachilia baraka iweze kumiminika juu ya maisha yako, iweze kuachiliwa juu ya maisha yako ili ukaweza kuenea. Bado wamekufunga, bado wamekunenea malaana, bado wamekunenea matamushi si mzuri, bado wametawanya maisha yako, bado wametawanya maisha yako. Kama maandiko inasema, ulimi huo uzima na mauti ziko ndani ya ulimi. Vitu ngapi? Mbili. Uzima na mauti ziko ndani ya ulimi wa mwanadamu. Wakati mtu amekwambia katika ulimi uende ukiendaga, automatically Amenena uende tu kwa umaskini ukiendaga. Hiyo ni barabara ambayo umeabiriwa ama umetabiriwa. Umetabiriwa barabara baya. Sasa unakokotwa na maisha. Kati mtu amekwambia hubarikiwe, baraka za Ibrahimu, Isaka na Israeli zikawa juu yako. Kama vile unaona kwamba Sunday hatakuhubiri, sio kwamba anawatakia maisha marefu. Hiyo ni mtu ambao amekutakia kila la heri within maisha yako. Lakini mtu ambao anakumiminia haraka, anakumiminia laana. Wewe kama Mkristo lazima ujue vile utajiepusha na mambo kama hayo. Na ulimi wako usiutumie vibaya. Ulimi wako wacha uimbe nyimbo za kutukuza Kristo. Mawazo zako wacha itukuze Kristo. Ulimi wako hata ukisafu mtu chakula, ulimi wako hata ukifanya kazi yoyote, wacha mtu ajuage hiyo ulimi unanena kitu ambao ni ya Mkristo. Wacha ulimi wako huwe kwamba unanena mambo si ya Kristo. Wacha ulimi wako unenae mambo ambayo ni ya Kristo. Wacha ulimi wako unene mambo ambayo ni ya Kristo. Siku moja tulikuwa tumeenda kuomba maombi ambayo ni ya fasting. Tumeenda kuomba maombi ambayo ni ya fasting, watu wakawa kwamba wamefunga. Lakini tulikuwa tumefunga fasting ya kwenda mlimani na kwenda kutafuta uso wa Mungu. Tulikuwa watu wengi. Sasa mimi nikiwa katika hapo nikaota ndoto. Nikaota wale watu tuko na wao maombi wako na bigiji kubwa ndani ya ulimi. Bigiji kubwa kabisa. Sasa bigiji wanatoa haitoki, wanatoa haitoki, wanatoa haitoki, lakini imewashika ndani ya ulimi. Sasa hiyo nilikuwa ninaomba. Nilipotoa hiyo bigiji, nikataka kujua bigiji ni nini. Hapo hapo Mungu alinisaidia, akanipea ufahamu, akaniambia, ama akanisaidia tu, akanipea tafsiri, akaniambia hii bigiji ni yale matamshi wala watu wamekuwa wakiongea. Na hao matamshi wamekuwa wakiongea ndio inatuma mimi sikii maombi yao. Lazima hii ulimi yao itoke ile bigiji na waoge. Ndio tumeona nafasi ya dini. Tukafungua. Nikamwambia watu sasa maombi hatuwezi enda mbele. Mungu haisikia maombi. Mungu amesema mko na bigiji. Kumbe hao watu wameenda maombi lakini roho zao zimebebana. Huyu anaongea huyu, huyu anaongea huyu, huyu anaongea huyu. Wewe unaonaga hiyo mshene unaongeaga kwamba ni kitu kidogo. But huyo mshene ni kizuizi chako cha kuweza kunenewa na Mungu. Sababu itakuwa kama bigiji imeweza unganishwa na ndani ya ulimi wako. Sababu hiyo ulimi wako unanena hila, bado ndio ulimi ule unataka kuita Mungu naye. Ndio maana maandiko ikasema ulimi huu uko na uwezo wa uzima na mauti, wa kutabiri uzima na kutabiri mauti. Wewe ndio utajilaani ama ukose kujilaani. Lazima ujitabirie mambo mazuri. Kunyeshe kusinyeshe, mimi nitaenda ng'ambo. Kunyeshe kusinyeshe, mimi nitasoma. Kunyeshe kusinyeshe, mimi generation itaniwacha. Kunyeshe kusinyeshe, sitakaa maisha ubweke, sitakaa maisha umaskini. Lazima ulimi wako huutumie vizuri ili uweze ukaa hata ukata generation ya mama yako, ya baba yako, ya ile jina umetajwa. Wacha kutumia ulimi vibaya. Kama huyo ulimi uko na uwezo wa mauti, jua ndivyo uko na uwezo wa uzima. Kama uko na uwezo wa uzima, jua ndivyo uko na uwezo wa kutengenezea maisha atakaye kuja. Unatabiri mimi nitafanya harusi. Hata kwa kufanya kwa harusi, but nitafanya. Mimi kitu ya harusi nilitabiri kwetu nikiwa kwanza. Nikiwa tu mdogo, nikatabiri. Mimi nitafanya. Nitakuwa brother zangu watafanya, but mimi nitafanya. Si sisi, mimi. Hapa ulimi si sisi, ni mimi peke yangu. Sasa mimi ndio naendelea na maisha yangu. Mimi nitafanya kile kitu unatabiri, nitafanya kitu unique. Ama nitafanya legacy katika within familia yetu. Mimi ndio nitakuwa kwanza kufanya kitu kitafanywa kwetu. Kama kwetu kufahamu suti, takuwa kwanza kuvaa suti. Kama kwetu kufahamu nguo mrefu, nitavaa nguo mrefu. Wacha mimi skati. Tavaa nguo mrefu. Mimi skati watu konyo wamevaa mingi. Kama kwenye kusuka nywele ya 3000, wewe ndio wa kwanza kusuka nywele ya 3000. Ndio kwenye ni nywele ya makudo ya 2000, ya 1000. Mtu akusuka nywele kwenye ya 500, hataki kupigwa geta. Sababu nywele ya 500 hakunaga, kazi yenu ni makudo. Eh? Ukivaa suti kwenyu suti ya 5000, wataki kubuawa within family. Usitaki kulala. Sababu yule mtu ambaye kwa bei kali ni 100 na 150. Trouser ni 100, Koti ni 50. Sasa lazima utabiri mambo mapya katika ulimi wako. Unatabiria mambo ambapo haiko. Kilijua wakati unatabiri mambo, madhabahu ya kwenu inainuka ikiuliza unaenda wapi? Baba, ni asante sababu hiyo neno tumeisoma. Ikubali kwa ajili ya rehema zako. Saidie kutumia ulimi zetu vizuri na baadaye kutumia vizuri ili tukaweza kuvuka kule ambapo mtu wanadamu aweze kuvuka. Bwana wa mbinguni, umesema kwamba uzima na mauti ziko ndani ya ulimi. Bwana, saidie kutumia ulimi wetu vizuri, ili ulimi tunapoitumia vizuri baadaye ikawa ni baraka juu yetu na generation, juu yetu na uzao wetu, juu yetu na maisha yetu. Nayo madhabahu ya kuweza kutumia ulimi vizuri iwezwe milele, ishindwe milele, ianguke milele, na iwe itafaulu juu ya maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neema zako. Kila ulimi unenao hila juu ya maisha yetu, juu ya jamii yetu, juu ya madhabahu, juu ya kuenea hiyo ulimi Bwana, ukashindwa milele na ukawezwa milele. Baba, tunakanusha kila maneno iliyonenwa juu ya maisha yetu, kila maneno iliyonenwa juu ya watoto wetu, kila maneno iliyonenwa juu ya jamii zetu, kila maneno iliyonenwa juu ya majina yetu, tunakanusha, tunavunja, tunaharibu, tunang'oa kwa damu ya Kristo Yesu. Baba, tuwaomba mfalme wa mbinguni, wewe uonaye sirini, wewe uliye na ulimi na uwezo na mamlaka, Baba ni kubariki mwanadamu, utukumbuke. Anaposikiza neno hili Bwana, umpe neema na kibali, basi kurudia kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Neema ya Mungu iwalinde pamoja nanyi. Asanteni.